Asante kwako Shwabe Mnyama kutoka Dar es Salaam. Asante kwako Jackson Balagi kutoka Dar es Salaam. Asante pia Samson Elias Andrea kutoka Mpanda Tanzania. Wote ambao basi imeendelea kutufuatilia ili kupata taarifa basi na maarifa ili kwa kuishi maisha michongo michongo au maisha ya kuunga unga. Ni mimi Mpoki Buyah Kamina Mwandagasya, tunasema karudi baba mmoja kutoka safari ya mbali. Kavimba yote yake mapaja basi na kutetemeka mwili, watoto wake wakaja ili kumtaka hali, wakataka na kauli basi ili iweze kuwafaa maishani. Kama mnataka mali basi mtaipata shambani. Kama mnataka mali basi mtaipata huko huko basi shambani. Kubwa kuliko ni kile ambacho kinaendelea huko nchini Marekani na nchini Urusi. Trump apiga marufuku. Trump apiga marufuku na amekemea vikali wanawake matapeli, wanawake ambao wanaingia kwenye ndoa ili kujipatia mali. Trump apiga marufuku na amekemea kweli kweli wanawake ambao wanaingia kwenye ndoa ili kujipatia ukwasi, ili kujipatia utajiri, ili kutajirika. Wanawake ambao wanaingia kwenye ndoa, unakuta mwanaume kaoa, ametafuta pesa zake, ametafuta maisha yake kwa shida kwa miaka karibia 30, alafu anakuja kuoa mwanamke anakaa naye miaka 5, alafu huyo mwanamke anaomba talaka. Anaomba talaka. Baada ya kuomba talaka kwa sheria zilivyo sasa hivi ni kwamba basi mwanamke huyo anapewa nusu ya mali, anapewa nusu ya mali ama nusu ya utajiri wa mume wake. Trump amesema huo ni utapeli na huo ni ukanjanja na huo ukanjanja na huo utapeli na huo uhuni ambao umesababisha wanaume wengi nchini Marekani kufilisika, wanaume wengi nchini Marekani kuisha maisha magumu. Basi Trump amesema inabidi sasa ifike mwisho, na amezungumza, amesema hii anazungumza kwa ajili ya wanaume kwa ajili ya wanaume ambao wamekuwa wakifilisika kwa asilimia kubwa. Akatolea mfano wa Jeff Bezos ambaye aliachana na mke wake wakati fulani, lakini Jeff Bezos akatoa karibia bilioni 40 dola za Kimarekani kumpatia mke wake. Akatolea mfano pia kwa upande wa Bill Gates ambaye pia naye aliachana na mke wake, lakini wakati huo pia Bill Gates ikabidi atoe bilioni za kutosha ili kumpa mke wake. Kwa Trump amepiga marufuku utapeli unaofanyika kwa kipindi kirefu na wanawake mbalimbali ambao wanawake hawa wamekuwa wakiingia kwenye ndoa kwa ajili ya kujipatia mali. Yaani mwanamke anaolewa na mwanaume tajiri, alafu mwisho wa siku baada ya miezi 3 mwanamke anaomba talaka ili apate mali za mume wake. Huo Trump ameuchukulia kama ni utapeli. Kwa hiyo Trump amekemea sana hiyo tabia na ipo duniani kote. Hata huko Afrika ipo. Mtu mnaoana vizuri tu, kisa message imetumwa vibaya, mtu anaanza kusema kwamba anaomba talaka, na mwisho wa siku mahakama inasema kwamba inabidi mgawane mali hizo. Sasa mwisho wa siku mwanaume au tajiri ambao kautafuta yeye. Umeona issue ya Pep Guardiola pia, issue ya Pep Guardiola, kocha yule maarufu sana ulimwenguni. Pia yeye mwenyewe juzi tu mke wake ameanza kulalamika, oh, mume wangu yuko busy sana na kazi kuliko familia, oh, mume wangu yuko busy na kazi. Sasa mtu asiwe busy, yani mwanamke anaweza akakuchukia na akakuacha sababu una kazi. Lakini wakati huo mwanamke pia anaweza akakuacha kwa sababu wewe uko busy na kazi. Yote hayo yanawezekana. Kwa hiyo mambo kama haya Trump ameyapiga marufuku wanawake matapeli, na amesema kwamba inabidi sasa ifike hatua mwanaume akioa mwanamke, mwanamke akimkuta mwanaume na utajiri wake, na mwisho wa siku ikatokea huyo mwanamke kwa upuuzi wake, kwa ushenzi wake akaomba talaka, inabidi huyo mwanamume ampe huyo mwanamke dola za Kimarekani milioni 1 tu kwa wanaume ambao ni matajiri. Ndivyo ambavyo amezungumza. Kwa hiyo amewataka pia wanasheria wa mbalimbali ambao walikuwa wanamsikiliza waweze kulifikiria swala hilo na waweze kulikalia chini na iweze kutengenezwa sheria nyingine mpya, lakini kuepukana na huu shetani na huu ukandamizaji. Lakini kuna ile issue ya Trump ya kuhusu The citizen by birth, citizen by birth, yani unakuwa toka zako huko Afrika unakimbilia Marekani kutafuta maisha, unafanikiwa kuoa, ukishaoa unazaa mtoto, yule mtoto anakuwa raia wa Marekani moja kwa moja. Hicho kitu Trump amekipiga marufuku, na hii imeleta mbilinge mbilinge sana nchini Marekani. Hii imeleta mbilinge mbilinge sio kidogo nchini Marekani, kwa maana kwamba sasa Trump anasema hakuna kitu kama hicho. Ukirudi ukitoka zako huko umeingia zako nchini Marekani na ikafanikiwa kwa bahati mbaya sana ukapata mtoto, huyo mtoto anatakiwa aende akasajiliwe kwenye taifa alikotoka. Yaani babake anakotoka, umetoka Afrika, rudi na mtoto Afrika, msajili kama raia wa Tanzania na sio raia wa Marekani. Lakini swala hilo tumeona pia mahakama kuu ya Marekani kama imelizuia swala hilo kwa muda mpaka ambavyo litakavyo jadiliwa vinginevyo. Kwa hiyo Marekani imelizuia swala hilo kwa muda mahakama nchini Marekani. Lakini tunafahamu bado hivi ni vita, na niliwaambia mwanzoni kabisa kwamba kwa hatua hizi ambazo Trump anazichukua basi huenda pia zikasababisha kesi nyingi mahakamani. Niliwaambia siku ya kwanza kabisa, kama mna kumbukumbu na kama mna akili timamu, ya kwamba hii mambo haya ambayo Trump anayafanya nchini Marekani yatapata upinzani mkubwa sana kutoka mashirika mbalimbali na kutoka mahakama ya Marekani, kutoka watu mbalimbali, na mwisho wa siku kesi zitakuwa nyingi sana, na huenda pia pesa nyingi zikatumika basi katika kupinga mawazo ya mafikra chanya za Donald Trump niliwaambia hapo mwanzoni. Lakini pia ili usiishi maisha usiwe mbinafsi, usiunyime ubongo maarifa, basi utapiga 0762 15 50 25. Utapiga 0762 15 50 25 ili uweze kupata kitabu chako cha Laana Madaraka, basi Pesa na Damu. Pa kitabu cha Laana Madaraka, Pesa na Damu kwa bei tu ya Mtanzania. Lakini ukiwahi mapema basi bei itapungua. Ukiwahi mapema bei itaweza basi kupungua. Ni mimi Mpoki Buyah Kamina Mwandagasya, mkulima wa mananasi. Tupo sisi kama tupo, lakini tulikuwepo kotokako. Tunasema ni amani, amani kama mbinguni, lakini amani hiyo iko mbinguni peke yake, maeneo mengine amani hiyo hakuna. Goma ndani ya Kongo. Kongo mambo ni magumu. Wiki moja tu tumetoka kuzungumzia swala zima la kunyongwa kwa vijana wale 200. Mwanasheria ndani ya Kongo maarufu kama Mutamba aliomba ruhusa ya kuanzisha operation maalum ya kukamata vijana ambao wamekuwa wanabaka, wanapora, wanaua ndani ya Kongo katika mji wa Kinshasa, na mpaka hivi ninavyozungumza vijana 200 hao wamekwisha nyongwa. Lakini wakati huo huo upande wa mashariki mwa Kongo, huko ndiko Kindumbwe, Ndumbwe, Chalia, huko ndiko ambako msaada wa kibinadamu unahitajika sana, huko ndiko ambako kuna mgogoro na mzozo mkubwa wa kibinadamu. Kwa sababu gani? Watu wamekimbia makazi yao kwa sababu ya uwepo wanaofahamika kama M23. M23 wanasumbua sana ndani ya Kongo, ambao kwa muda mrefu imekuwa ikisemekana kama kundi hili limekuwa likipewa nguvu kwa asilimia kubwa na serikali ya Paul Kagame kutoka Rwanda, na kusababisha Kongo isitawalike, Kongo isiwe na amani. Wakati huo wahuni wachache, wahuni walio wengi wameendelea kujichotea rasilimali ndani ya Kongo, sababu Kongo haitawaliki, wahuni wanaiba mali, wanaiba madini na vitu mbalimbali. Mwisho wa siku ni kwamba huko Goma hali ni mbaya. Hali ni mbaya sana, na Kongo nadhani pia ingehitaji msaada mkubwa kutoka mataifa makubwa kama pengine Urusi, msaada mkubwa, msaada wa kijeshi zaidi. Kongo inahitaji msaada wa kijeshi zaidi ili kuweza kupambana na wahuni kutoka Rwanda, wahuni kutoka Rwanda ambao wanaua watu wasiokuwa na hatia ndani ya. Kwa hiyo Goma bado kazi ni ngumu, lakini pia Wakongomani wenyewe waishi katika umoja, waishi kwa kushirikiana, sababu Wakongomani wengi hawashirikiani, Wakongomani wengi ni wasaliti, Wakongomani wengi ni wasaliti afu waoga. Lakini mwisho wa siku ni kwamba tuwapongeze wale ambao bado wanaendelea kupambana na kufia vitani dhidi ya M23 mpaka hivi ninavyozungumza. Tuwapongeze, tuwaombee Mwenyezi Mungu. Marafiki zangu wengi sana wako upande wa front line wanapambana vibaya mno dhidi ya M23. Wakongomani, Mungu apate kuwasaidia, Mungu apate kuwalinda, muendelee kupigania ardhi yenu kwa uzalendo mkubwa na kwa uaminifu mkubwa. Vita si lele mama na vita vya tabia basi ya kuondoka na watu. Swala lingine kubwa kuliko ni swala zima la wale ambao nimezungumza kwamba walikuwa wao wahamiaji ambao hawana vibali ama hawana nyaraka ambazo zinaweza zikakidhi vigezo kwa wao basi kubaki madarakani. Wameanza kusafirishwa. Marekani imetoa ndege kubwa sana ya kijeshi, imeanza kusafirisha Wasafirisha wahamiaji haramu ambao sio haramu, wala ambao wamekwenda kutafuta maisha nchini Marekani, lakini wamekosa nyaraka, madokumenti za kutosha ili kuwafanya wao waendelee kuishi pale. Wameendelea kusafirishwa kurudishwa katika mataifa yao au mataifa ambayo wametoka. Wakati huo huo, katika upande wa kusini mwa Marekani, katika mpaka wake na Mexico, Donald Trump amepeleka wanajeshi karibia 1500, wanajeshi karibia 1500 ili kuweza kulinda mpaka huo. Mpaka imefika hatua imetangazwa hali ya hatari kusini mwa Marekani katika mpaka wake na Mexico. Imetangazwa hali ya hatari kwa watu wote ambao wamekuwa wakiingia Marekani kinyemela ama kwenda kutafuta maisha ama kwenda kutafuta uwepesi wa maisha. Basi ifahamike tu kwamba Trump ameshapeleka wanajeshi 1500, 1500 ili kuweza kupambana basi na wahamiaji ambao ni wahamiaji haramu ambao wanaingia kinyemela ama wanaingia tu sababu ya kwenda kutafuta maisha. Kwa Trump hali ndivyo jinsi ilivyo. Mengine nimewaambia kuhusu Urusi imepigika vibaya. Urusi imepigika vibaya, na Urusi imepigika kwa sababu tu ya kile ambacho Trump hivi majuzi alisema kwamba Vladimir Putin ni mpumbavu. Ndivyo Trump alivyozungumza, Vladimir Putin ni mpumbavu, ndivyo Trump alivyozungumza, na akamtaka Vladimir Putin aweze kumaliza vita mapema. Tofauti na hapo basi ategemee vikwazo zaidi, lakini vikwazo haviwezi kumtisha sana Vladimir Putin kwa sababu Vladimir Putin ni mtu ambaye amekuwa akiishi yuko chini ya vikwazo. Wakati huo pia Trump amesema dunia nzima ishushe bei ya mafuta, dunia nzima ishushe bei ya mafuta, sababu wakati mwingine inaonekana wazi kabisa kwamba bei ya mafuta iko juu kabisa, na hii inamfanya Putin aweze kupiga maisha, aweze kupiga hela ili kuweza kuwa na nguvu zaidi. Lakini swala hilo limekuwa ni swala jepesi sana. Tuzungumze kwamba juu Vladimir Putin alifichwa ili kuweza kuepuka mashambulizi ya Volodymyr Zelensky. Ameishambulia sana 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 Urusi. Kama mfuatilii basi mimi hapa Urusi imeshambuliwa sana, miji karibia 13, na ndio mashambulizi makubwa kwa kufanywa na serikali ya Kiev tangu vita vianze basi tarehe 24 mwezi wa pili mwaka 2025. Kwa maana ni kwamba miji 13 ama mikoa 13 imeshambuliwa vibaya na drones tofauti tofauti na makombora tofauti tofauti, na viwanda vya kusafishia mafuta vyote vimeshambuliwa pia, vingi vimeshambuliwa ndani ya Moscow. Imagine ndani ya Moscow. Na hii maafisa usalama walifanya kazi kubwa sana ya kuweza kumficha Vladimir Putin, kumweka sehemu salama. Hali ndio jinsi ilivyo mpaka hivi ninavyozungumza sasa. Vladimir Putin tutajua hatujui. Na juzi tu wiki moja iliyopita Vladimir Putin alifanya mashambulizi makubwa katika miji 16 ndani ya Kiev na kusababisha watu karibia 20,000 basi kuweza kukosa makazi ama kupoteza maeneo yao ya kuishi. Piga ni kupiga, piga ni kupasue, piga ni kumalize, ndicho ambacho kinaendelea basi huko nchini Urusi. Piga 0762 15 50 25, 0762 15 50 25 upate kitabu chako cha Laana ya Madaraka, Pesa na Damu, ili usiwe mbina, ili usiunyime ubongo maarifa. Upate kitabu chako cha Laana Madaraka, basi Pesa na Damu. Piga 0762 15 50 25. Ni mimi mwenyewe Mpoki Buyah Kamina Mwandagasa. Tupo sisi kama tupo, lakini tulikuwepo uko tokako, tunasema ni amani amani, basi kama mbinguni, lakini amanio iko mbinguni peke yake, maeneo mengine amanio hakuna, maeneo mengine amanio hakuna. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho kinaendelea huko ulimwenguni, na huyo ndio Donald Trump ameendelea pia kusaini sheria mbalimbali zenye utata ambazo amefanya Marekani ipo ambao Marekani wengi wanaishi basi kwa wasiwasi, wahamiaji wanaishi kwa wasiwasi, mashoga wanaishi kwa wasiwasi, yani wafanyakazi wa zamani wanaishi kwa wasiwasi. Lakini pia Trump hakuishia hapo. Trump alifika hatua pia kwamba itabidi nyaraka zote zinazohusu kifo cha John F. Kennedy, kiongozi aliyekufa mwaka 1963 nchini Marekani.